Hello guys, good evening to you. Welcome back to my YouTube channel. It's your girl Kamacha. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure guys subscribe, like, share, comment to my videos. And guys, today I'm back with another new video. But kabla tujaingia ndani ya hiyo video, make sure guys ume like, subscribe, share, comment to my videos. Do you know what guys, unapo like video huwa inanisaidia kusonga ifikie pia wengine. So guys, today nimekuwa tu nikitembea tu tao, as you can see nimetoka town. So nimekuwa tu nikitembea nikapatana na mhubiri fulani. So kuna hawa wahubiri wenye ambaye guys wanafanyanga kuhubiri kwa ma streets. So nimepatana na mmoja mwenye ambao amenibamba guys, yani nimecheka guys, nimecheka. Nimecheka sana sana sana. Yani nimecheka, amenifurahisha na nimecheka sana. So kumekuwa hivi watu wangu. You know guys, kila mtu anakuanga na ile kipawa chenye Mungu amempatia. Ndio nasikianga kwa Mungu tuko na kazi mingi sana. Kila mtu ako na kazi yake ya. So unapookoka saa hizi kuna ile kazi yenye ambayo utafanyia Mungu. So maybe brother yetu yeye aliitwa kwa wenye ambao mapasta, mapreacher wa barabara. So huyu jamaa amekuwa tu akihubiri kwa streets, akihubiri akihubiri. So akaenda akapatana na demu mwingine, demu ameweka biashara yake mbele ya duka ya mtu, yani ameweka tu hapo kakatoni, anawekeleanga vitu zake, anafanya nini, akiuza. So huyu pastor akaenda sasa akaanza kuhubiria huyu msichana. Huyu msichana akamwambia, so pastor, kwa saizi hiyo yenye umenihubiria imetosha, ni poa ukahubiri hao wengine, mimi nimetosheka. Nawaambia pastor ameona ni kama ni shetani ameongea ndani ya huyu msichana. We guys, mimi ninawaambia kenye nimeona. Yani pastor yani ameshikwa na roho ingine sasa, ni kama sasa akaamua kupigana na kondoo. Nakwambia pastor amevurugana na hiyo kondoo yake, yani wakavurugana, yani pastor akaanza sasa kukemea. Let me tell you guys, acha niwaonyeshe tu hiyo video muweze kuona. So pastor amehubiri, yani pastor akahubiri, pastor akabadilika, pastor akaanza kuambia msichana shindwe. Yani pastor ni kama sasa ameona ni pepo ndio inaongea ndani ya huyu msichana. But pastor akasahau kana kwamba pia msichana ako kazi, anafaa kufanya kazi yake. Yani pastor amesimama pale kuhubiria mwingine for 2 hours. Customer akikuja, pastor hataki kuruhusu customer hata asimama hata kununua kitu. Pastor yani ako yani mpaka msichana mwenyewe akamwambia no pastor, that's enough, hubiria wengine. Nawaambia guys, yani watu wote wakabaki wakishangaa. Yani pastor sasa akaamua huo, yani akaamua vita na huyu msichana. Yani sasa pastor ikawa sasa yeye ameona ni kama hiyo ni demon iko ndani ya huyu msichana. Wacha pastor akahubiri, wacha pastor aseme fire, wacha aseme shindwe, wacha yani pastor guys, we yani mimi nikabaki kushangaa nikasema we my goodness. Yani si kwa ubaya guys, kuhubiri kwa street si kwa ubaya, but sometimes watu wangu, maybe mtu ako na haraka zake, unamsimamisha kwa streets, unaanza kumhubiria, alafu akijaribu kukuambia ako na haraka, kuna place anataka kufika, utaki, unamvurutanisha. Sijakataa mahubiri si mbaya, kuhubiri mtu si mbaya, but kuna wale guys pia wanazidisha for sure. Kusema ukweli, uko na kitu yenye imekupeleka kufanya, Kila mtu anajua ukienda pale town uko na shughuli zako zenye zimekupeleka pale. So kama nimekupatia nafasi unihubiri hata kama ni 30 minutes to 20 minutes, please tumia tu hiyo madakika. But nikikwambia ninataka kuondoka ama kuna place nataka kufika, alafu sasa wewe inakuwa ni kama sasa mimi nimekuwa mbaya kwako. Juu ukiona huyo pastor, msichana amemwambia tu vizuri, sasa ninataka kufanya nini? Kuendelea na kazi. Unaweza hubiri hapo kwa jirani. We guys, pastor amebadilika, pastor akakasirika, pastor yani sasa pastor akawa sasa anaona huyu ni mubaya. Akawa anaona huyu ni mubaya, yani pastor sijui ameona namna gani watu wangu. Sasa pastor akaamua sasa kushautia msichana, yani pastor akaamua sasa ni kama ameona shetani ndiye ameingia ndani ya huyu msichana. Wacha sasa pastor aanze kukemea ile pepo. Pastor amekemea ile pepo, yani pastor mpaka hata mimi mwenyewe nikasimama kando nikamhurumia nikasema oh my God. Yani nilikuwa nimesimama tu kando hivi na gari nimesimama tu hivi nikasema wa finally nikaona tu no. This is not good. Nikaona hata nichukue tu hiyo video guys ni share na nyinyi, mniambie tu hapo kwa comment section guys. Yani pastor amegeukia kondoo. Huh? Na si ati msichana hakumpea nafasi. Na mimi nauliza makosa yao msichana sasa ni gani? Ni ya kuambia pastor sasa anafaa aendeleze kazi ama makosa yake ni gani? Juu haswa nimeshindwa kuelewa makosa yao msichana sasa ni gani? We si pastor amekuwa mkali. Yaani pastor amekuwa mkali, yaani pastor akaona ni kama kuna mapepo ndani ya huyu msichana ndiye hataki mahubiri. Yaani pastor we pastor paka imefika kati ni kama paka wanataka kufight. Yaani pastor watu wangu. Watu wangu. Mimi sijui kama wewe uko ushaipatana na au mapasta ni wanahubiri kwa streets. Unaweza comment tu hapo tu tuambie huwa wengine wana behave namna gani. Cause mimi ninajua tu. Mimi hata sioni kama unastahili kama ni kuhubiri, mimi najua tu wewe simama huko kando, soma neno lako, hubiri watu, kila mtu akisikia. But kama umeenda kwa biashara ya mtu na mtu amekwambia tu that's enough for me, nimeshasikia, sio ni kama ni poa tena ekuwe kama ni drama venye huyo pastor sasa amecause drama. Guys, yani huyo pastor yani mimi sijui ni kitu gani pastor ameona ndani ya hiyo kondoo. Yani pastor amebambana na hiyo kondoo guys. Pastor amebambana na hiyo kondoo mpaka kila mtu akashangaa. Yaani kila mtu amebaki tu kushindwa, we, ni nini mbaya, nini inaendelea pale? Na in fact hakuna kitu inaendelea. Juu watu wengi walikuwa tu wanaulizia huko kando, kwani msichana amefanya nini? Hakuna. Hakuna. Ni juu ya kuambia tu pastor, sasa ninataka nihudumie nini? Customer. And let me tell you guys, pia mapasta wengine usipoongeresha pia hawakupeangi nafasi hata ya kufanya kazi. Pastor anaweza kuja tu kwa duka yako ati amekuja kukusalimia ama kukuhubiria. Yaani pastor atake tu kushinda a whole day. A whole day. Na amesahau unastahili kulipa hiyo nyumba rent, unastahili toka hapo na chakula. Yaani pastor yeye anataka tu akae tu, na at the end of the day anataka atoke hapo bado akiwa na sadaka. Wengi wao guys wako namna hivyo. Mimi mtanisamea. Unapata yani pastor amekaa kwa mshirika, eh? Yani amekaa mpaka hata mshirika ni ile tu. Let me tell you guys, ni wengine ni venye washirika wengine hawaongeangi, but wanakuanga wanaifeel. Wanaifeel. Juu kama ni salamu ameenda kusalimia mshirika, msalimie. Kama ni maombi muombe tu for 30 minutes. Hata si mtu abaki akifanya kazi zake. Na unapata bado kuna pia sometimes unapata mama pia nao wakienda ushirika, mtu unaenda unasahau kama uko na boma yako, unaenda unakaa maombi. Juu hakuna saa pastor atakwambia atirudi nyumbani. Pastor yeye atakuombea a whole day, hata ukitaka kulala hapo, yeye ataendeleza tu maombi. Mwishowe nyumba yake inaharibika. Let me tell you guys, huyu msichana hakukuwa na makosa yoyote. Mimi sikuwa na by the makosa yake. Kama ameambia tu pastor vizuri, nimesikia hiyo yenye umeniombea, so wacha niendeleze kazi. Sasa kumbe pastor yeye ameona, we, mimi sijui hiyo sound pastor alisikia namna gani. Anyway, siwezi nikajua kama msichana pia alikuwa na mademon zake ndani mwake, but pastor alisahau hapo ni kwa street, ule hapo ndiye anapata mkate yake ya kila siku, so angemwacha tu mwingine aendeleze kazi yake. Let me tell you, mnaona tu, Yaani pastor yeye amechukua hii nini personal. Pastor amechukulia personal. Pastor yani hey. And that's why guys, mnaona hata watu wengi siku hizi hawataki hata kuhubiriwa. Cause time hatuna. Mimi ninajua kusoma neno yangu. Mimi ninajua tu nikitaka kusoma nitachukua Biblia yangu kwa nyumba, nisome neno, nipige magoti yangu na niombe, na niombe. Cause guys, let me tell you, kukufa kila mtu atakufa kivyake. Mbinguni hatutaitana ati huyu ni best yangu, huyu ni jirani yangu, huyu ni pastor yangu, ati ndio twende mbinguni. Unajuaje hata huyo pastor mwenye ambao naamini sana hamutaenda naye mbinguni? Hata si ati unajua, hiyo ni lazima. Kila mtu ataenda kivyake. Unaweza expect mpate mbinguni hata akuwe kama hajafika hiyo mbinguni yenye wewe unahubiriwa. So mapasta ambao mnafanya hivyo, please mchange. Mtupe nafasi pia tufanye kazi. Because at the end of the day unataka nikuje na sadaka. Unataka nikuje na sadaka. But kama sifanyi kazi tu, ni kusikiza tu neno. Do you know guys, mimi kuna wakati kuna pastor mwenye ambaye alikuwa amejifanya rafiki yangu sana na bibi yake. So mimi walikuwa ni watu wanahubiri neno lao vizuri. Nilikuwa napenda sana kusikiza neno yao. Hata nilikuwa nikitoka tu job, napitia tu kwao, nakaa tu kwao kwanza nasikiza neno. So tukakuja tukazoeana, tukazoeana, tukazoeana watu wangu. Na kulingana na vile ile neno walikuwa wananisomea, niliwapenda sana juu walikuwa wananisomea ni neno mpaka nasikia ndani mwangu guys, nimefanya nini? Nimeridhika. Kumbe hao watu walikuwa mapasta wengine kama walikuwa wameungana na kanisa hiyo ya Magenzi. But mimi sikuwa najua of late, sikuwa ninajua. So nilikuwa ninapendanga sana kusikiza neno kutoka kwao, nilikuwa napenda sana kuwapitia at least. Yaani singekosa, hata kama nimechelewa job, nilikuwa na make sure nitapita tu hata kama ni 1 hour at least nisikize neno na nitoke niende nyumbani. Do you know guys, ilifika wakati nikaambiwa nifunge biashara yangu. Nikaambiwa tu Mungu amesema hiyo kazi nafanya si mzuri. So wakani advise ati sasa nifunge hiyo kazi, nikae tu kwa nyumba, tushindange tu hapo tukiomba mpaka ile siku Mungu atanionyesha kazi gani ya kufanya. Nikawauliza what? Hawakumalizia hapo wakaniambia na bado Mungu amesema masomo ni ya shetani, watoto wangu wasiende shule. Hapo sasa ndio nikaanza kujiuliza, kwani sasa huyu Mungu tena hataki masomo, hataki nifanye kazi, anataka nikae namna gani? Aim ya wale watu walikuwa wanataka nikae kwa nyumba yao. Juu wanaona mimi niko na ile kitu kidogo, tukae tu hapo, mimi nilipange rent, mimi tukaanga hapo ninunue chakula, sasa tukule ile pesa yenye niko nayo tumalize. At the end of the day, hao ni wale mimi nikaanza kujitenga kwao pole pole. Alafu wakaanza kuhubiria mtoto wangu, banamweka ni maneno yenye ambao asikubali kwenda shule. Unaamka hapo asubuhi, unaamsha mtoto, mtoto anakuambia mimi siendi shule nini nini, hata hiyo masomo kwa Mungu mwenyewe hakusoma, Yesu hakusoma. Yaani unajiuliza hizi story mtoto anatoa wapi guys? Kumbe mtoto wangu ana brainwashiwa. Hivyo ndio nilikuwa na brainwashiwa guys. Nikakuja nikajitenga na wao kabisa. Wakajaribu tu kuja kuniuliza nini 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 nini. Nikamwambia no, I have to work. Nikamwambia hata Biblia yenyewe imesema asiyefanya kazi asile. Na wewe unaniambia nisifanye kazi. Na wananiambia no, kuna ile kazi yenye Mungu anataka kukupea. That's why amekuambia ufunge hii kazi ndio tukae chini tuombe Mungu, hata kama itachukua 1 month, Mungu atakupea direction ya ile kazi utafanya. Nikamwambia but hii kazi nimeifanya for so long. Ninawezaje uacha kazi yangu? Guys, na hivyo hivyo watu hivyo ndio wali amuka siku moja baada ya mimi kujitenga kwao, wakaamka siku moja, kumbe walienda Shakahola. Do you know guys, hao watu walienda Shakahola na walikuja kufia Shakahola? So my advice to you guys, mimi ninajua soma neno elewe mwenyewe. Jisomee Biblia. Chukua Biblia ile yenye ambayo lugha yenye unaelewa, kama ni Kiganda nwayo, kama ni Kikamba, kama ni Kikuyu, kama ni Kitaita. Vizuri ya Biblia ziko na kila aina ya lugha. Soma ile yenye ambayo unaelewa, jisomee mwenyewe na uelewe. And let me tell you guys, wewe mwenyewe uko na kibali ya kwenda mbele za Mungu. Piga magoti zako na uende mbele ya Mungu, umwambie shida zako. Wewe kivu yako. Let me tell you guys, mimi katika hii nyumba niko na ka place kangu penye ambapo najua hapa nakutana na Mungu wangu. Ninapiganga magoti yangu na namwambia Mungu, for sure nimekuja. And that's me.
Mimi tangu hiyo wakati, yani sihitaji connection mimi kunipeleka kwa Mungu. Sihitaji connection mtu kunipeleka kwa Mungu, kwa sababu ninajua tu pale vile nini ilipasuka, kila mtu ako na right ya kwenda mbele za Mungu. So mimi niko tayari kujipeleka mbele za Mungu, sihitaji mtu yoyote sasa ni connect na Mungu. No, I know there is God, na najua tu vizuri vile ninaweza kumtafuta, na najua tu kama nimekosea vile nitatubu dhambi zangu. So guys, mlike the video, msubscribe, ninawapenda, asanteni.